Hali ya taharuki ilizuka katika bunge la kaunti ya Kakamega baada ya baadhi ya wabunge wa Azimio kujaribu kutekeleza mabadiliko ya kiongozi wa wengi katika bunge hilo, hatua iliyoghadhabisha upande wa walio wachache ambao sasa unamtaka spika wa bunge James Namatsi kutoyumbishwa na maamuzi ya serikali ya kaunti bali kuendelea kufanya vikao.
Kasi za Azimio zinaendelea. Siku tatu sasa hatujaweza kufanya biashara yote hapa. Tuko na masuala muhimu sana katika order paper leo. Kulikuwa na CFSP hatujafanya. Tuko na mambo ya public service hatujafanya. Mimi pia niko na mambo mingi sana na statements. Kwa hivyo sisi tunaomba Speaker wa County Assembly ya Kakamega asome sheria ya County Assembly ya Kakamega na ajue kuwa mambo ya uongozi wa vyama ama ya house leadership ni mambo ya vyama. Hiyo si mambo ya executive. Maanake naona kama executive imeingia sana.
If this issue is not addressed immediately, kazi zetu hapa ndani huenda hazitatekelezwa kwa mujibu wa ratiba yetu hapa. Kwa hivyo sisi tunataka kusonga mbele, na spika kama mkuu wa hapa awajibike, afanye kazi yake so that we move forward. Tuna masuala ya bajeti hapa ambayo yako na timelines, na penye tuko sasa tumeshachelewa, but yeye ndiye anazua ili vurugu, afanye kazi yake.
But the county assembly is an independent body. The Kenyan constitution imepatiana nafasi kwamba kutakuwa na the executive, kutakuwa na the county assembly na kutakuwa na the public service board. These three bodies must and should always work independently. Remember kwamba kazi ya county assembly is oversight, legislation na nini? Na representation.
Representation.
Ile kazi ikifanyika haitakikani iwe kwamba inakaa ni kama inaingiliwa na executive. Lakini tumeshtuliwa sana juzi tulipoona kwamba kuna mrengo fulani of some misinformed, some very illiterate, I would call them leaders, ambao wanatumiwa ndani ya assembly kuleta mtafaruku na mvurugu ndani ya assembly. The assembly is an independent body and we take and welcome the position of the county assembly ambayo imepitishwa pia na members wake. The leadership, the majority of the leadership in the county assembly is Azimio, and Azimio is made up of many parties. Si kweli?
Yes.
So that is why as DAP we are taking very serious concerns.